Unavyojua, serikali yetu iko katika mageuzi makubwa ya elimu, kuanzia elimu ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunao mradi unaitwa SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program Project. Mradi huu unalenga kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwenye shule zetu za sekondari. Mradi una malengo kama matatu manne. Lengo la kwanza ni kuongeza kujenga shule mpya, shule 1000 nchi nzima. Lengo la pili ni kujenga shule 26 kwa ajili ya wasichana, na lengo la tatu ni kuwafundisha walimu walioko kazini wa masomo ya sayansi. Walimu wapatao 18,000 watapata elimu. Lengo la tatu ni kufundisha masomo ya TEHAMA, walimu wa TEHAMA, ili kusudi waweze kutumia TEHAMA katika ufundishaji kwenye sekondari. Lengo lao ni kujifunza mbinu mpya za matumizi ya TEHAMA katika kufundisha. Wakitoka hapa wanaenda kuwafundisha walimu wenzao kwa shuleni, lakini hata kwenye halmashauri zao. Kama mtakavyokumbuka, wakati wa Mei Mosi, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo mahususi kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya kuhakikisha inawafundisha walimu matumizi bora na sahihi ya matumizi ya vishikwambi. Sasa lengo kubwa la haya mafunzo ni kutekeleza maagizo ambayo tulipewa na rais wetu ya kuhakikisha walimu wanafundishwa matumizi ya vishikwambi.
Mradi unatarajia kujenga shule 1000 nchi nzima, na kwa kuanza kwa mwaka huu wa fedha mradi umeshajenga shule 231 na tunatarajia kutuma fedha kwa ajili ya shule mpya 184 kabla ya mwaka wa fedha kuisha. Mradi huu pia unajenga shule 26 yenye uwezo wa kuwachukua wanafunzi 1000 kwa kila shule, kwa maana wasichana. Mradi wa SEQUIP unafanya pia mafunzo, inafanya training. Hadi sasa tumeshawafundisha walimu 18,000 namna bora ya kufundisha masomo ya sayansi na namna pia ya kuintegrate masomo ya sayansi na TEHAMA. Mradi wa SEQUIP unafanya training pia kwa walimu wa TEHAMA wapatao 1500.
Kupata mafunzo ya TEHAMA ambayo yataweza kutusaidia katika ufanisi wa ujifunzaji na ufundishaji kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA. Itatusaidia katika kuinua elimu. Naishukuru sana serikali kwa kuweka programu itakayotusaidia walimu wote kwa ili ya manufaa ya taifa letu. Kwa mafunzo haya yataweza kutusaidia kumwezesha mwanafunzi pia kuhusianisha elimu ya TEHAMA na masomo mengine kama vile kumsaidia kufanya vizuri masomo ya science na kitaaluma kwa ujumla.
Naamini mafunzo haya siku 5 yataniwezesha au yatatuwezesha wote tulioshiriki kuweza kuunganisha sayansi ya teknolojia kwa maana vifaa vya TEHAMA katika kupata maarifa ambayo yanapitia katika masomo yetu. Pia tunashukuru serikali kwa namna ilivyoweza kuweka utaratibu huu na mafunzo haya ili kutuwezesha sisi walimu ambao tuko makazini kuweza kupata mbinu sahihi za kuwezesha wanafunzi wetu na kupata elimu bora.